Barua ya wazi kwa ndugu yangu Diamond. Diamond, ndugu yangu, kuna vitu vingine unaviendekeza na unavilea, hususani huyu mtu kichwa mviringo, kichwa kama yai bovu, Mwijaku. Kwa nini Mwijaku anakuingilia mpaka kwenye brandi zako, kwenye biashara zako, kwenye ugali wako eh? Kwa nini Mwijaku umchukulia hatua kama wengine unavyowachukulia hatua? Basi sawa, wewe kioo cha jamii, mishare mingi umepitia, lakini mpaka kwenye ugali wako hapana. Serengeti ni kampuni kubwa inayozalisha bia nzuri Tanzania, hilo linajulikana. Anapokuja kukuchafulia anataka nani alifanya hilo tangazo? Anataka nani yeye alisimamie? Mbona kwani hao Serengeti hawajawaona hao wengine eh? Hawajawaona hao wengine ambao yeye anawataka? Eti tangazo bovu, tangazo bovu, tangazo baya, hajaendelea. Wewe unajua wewe maana tangazo bovu. Kama tangazo bovu ungeenda kutengeneza zile kigorofa chako kama kota za NSSF. Maana kile kigorofa kile kikija upepo tu pale pwatu, mambo yanakuwa kama Kariakoo. Eh? Kigorofa gani kile? Kota zile kama za Shekilango za kukaa naniliu. Hebu acha mambo yako bwana, msireane. Nasibu, hebu chukua hatua. Huyu atakuja kukupanda kichwani siku moja, atakuja kukudhalilisha. Eh? Atakuja kukudhalilisha. We mchekee tu, mchekee tu. Mambo yako kupuuza puuza vitu, mpuuze tu. Alafu Mwijaku, shika adabu yako. Ujue sisi wengine tunaishi kwa ajili ya huyu mwamba, ujue. Tumejulikana kwa ajili ya huyu mwamba, hatupendi hiko unachokifanya. Koma, shika adabu yako. Kama unataka kurekebisha, anza kurekebisha familia yako.
Yes, na hivyo ndo vitu ambavyo vina trend kwa siku hii ya leo baada ya Mwijaku kuweza kuongea na waandishi wa habari kwa ajili ya lile tangazo ambalo lina trend kwa sasa hivi ambalo lilifanya Diamond Platnumz akipromoti bia ya Serengeti. So kuna vitu ambavyo vimefanyika kwenye lile tangazo na watu wengi wameonekana kuvipenda kwa ajili ya ubunifu ambao Diamond Platnumz ameufanya kwa kubadilisha nguo kadha wa kadha kwenye ile tangazo, lakini pia kwa creativity ambayo ni ya tofauti ambayo ameifanya. Lakini imekuwa ni tofauti kwa Mwijaku ambapo yeye ndo amefanya mpaka haya yote yameweza kuibuka, mpaka ambavyo unaona saizi Juma Lokole ameweza kumjia juu Mwijaku na kuweza kumwambia pengine apunguze kuweza kuongea ongea, lakini pengine ameweza kumtahadharisha Diamond Platnumz asinyamaze kimya kwenye hili swala ambalo Mwijaku amezidi kuliongelea ama amekuwa akimuongelea sehemu tofauti tofauti kuhusiana na yeye pia, sababu pengine amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanavunja brand yake ama wanaweza kushusha brand yake kwa sababu tu ya maneno ambayo Mwijaku amekuwa akiongea. So Juma Lokole ameweza kukasirishwa na tukio hilo la Mwijaku kuweza kusema kwamba tangazo alilofanya Diamond Platnumz la bia hiyo sio tangazo zuri na halina ubunifu wowote ile, na pengine Mwijaku aliongezea pia akasema kwamba wadhamini wa kampuni hiyo waweze kuangalia kwa utofauti lile ambalo wameingia na Diamond Platnumz la kutangaza biashara yao, sababu pia Mwijaku anaona kama vile Diamond Platnumz ameshusha brand kwa sababu tangazo alilolifanya haliendani na uhalisia wa bidhaa ambayo Diamond Platnumz wanaitangaza. Lakini pia tangazo ambalo amelifanya Diamond Platnumz, kwa mujibu wa Mwijaku, anasema kwamba nguo alizovaa haziendani na kala ya biashara ambayo pengine anaitangaza. So amesema kwamba tangazo alilofanya Diamond ni la chini, halifai kwa ukubwa wa Diamond kuweza kufanya. Lakini pia ameongea maneno mengi sana Mwijaku ya kuweza kumponda. That's why unaweza kuona Juma Lokole naye ameamka kuweza kumprotect Diamond Platnumz na amemuasa Diamond Platnumz asiendelee kuvumilia hayo anayafanya Mwijaku. Siku zote Mwijaku amekuwa ni mtu ambaye anamcrush Diamond Platnumz, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye haeleweki kuhusiana na swala la Diamond Platnumz. Kuna muda anamsupport, kuna muda anakuwa yuko against naye. So Mwijaku anachafua brand ya Diamond Platnumz, na hichi ambacho Diamond Platnumz amekuwa akifanya kwa Mwijaku kunyamaza ndio kitu ambacho Juma Lokole hapendezwi nacho. So ameweza kumwambia Diamond Platnumz chukue hatua, pengine maybe kumfikisha mahakamani au kufanya chochote kuhusiana na hile ambalo amekuwa akiendelea nalo Mwijaku kwenye mitandao ya kijamii siku zote kuhusiana na kitu ambacho anakifanya sana sana kwa Diamond Platnumz. Kitendo cha Mwijaku kuweza kusema kwamba tangazo alilofanya Diamond Platnumz ni baya, kwa upande wa Mwijaku, kwa upande wa Juma Lokole imekuwa ni tofauti, kwa sababu ameona sasa Mwijaku amezidi, amekuwa ni mtu ambaye amezidi, sasa anaingilia hadi sehemu ambapo Diamond Platnumz anapata chakula ama anapata ugali, kwa sababu kwa maana ya kwamba matangazo ndio ambayo yanamuingizia pesa. So kitendo hicho kimemuudhi na kumkasirisha, kama ambavyo mtoka kumsikia hapo Juma Lokole amekasirishwa na tukio hilo na kitendo hicho hajapendezwa nacho. So unaweza kutuambia pia kwa upande wako wewe, tangazo alilofanya Diamond Platnumz ni zuri ama kingine alichokisema Mwijaku ni sahihi ama alichokifanya pia Juma Lokole ni sahihi?